Uhaba wa kitunguu ukiendelea kushuhudiwa nchini,
Ndio huyo.
watumizi wengi wa kitunguu wamelazimika kutumia vitunguu vya majani huku wengine wakilazimika kuvichemsha vyakula kutokana na bei ghali ya vitunguu. Wafanyibiashara wa kitunguu wakisema bei ya vitunguu iko juu sana, kwani walikuwa wanauza kilo moja ya vitunguu kwa shilingi 50, lakini kwa sasa wanalazimika kuviuza kwa shilingi 150.
Tulikuwa tunauza hii kitunguu kilo moja 50. Saa hii imepanda mpaka 150. Kwa hivyo unakuta kama uko na 10,000 unakuta ni kaa neti mbili tu umenunua ya kitunguu. Na 10,000 mbeleni ulikuwa unaleta kaa neti 10 hapa. So hii imeenda sana sana sana, hata watu wameshindwa na kununua hii kitunguu.
Sasa tunatumia hii kitunguu ya matawi juu sasa ndio iko na bei ya chini kuliko hii ingine ya viazi. Juu sasa bei yake iko chini. Mbeleni tulikuwa tunanunua shilingi 15, tulikuwa tunauza 15, sasa tunauza shilingi 50.
Wafanyibiashara hao walisema kutokana na bei ghali ya vitunguu, idadi ya wateja pia imepungua.
Customer wamepungua juu ya bei. Customer wamepungua kununua kitunguu juu ya bei. Na wakati nilikuwa nauza tuseme 50, nilikuwa nauza kitunguu mingi kaa neti 10 hivi. Saa hii utashida na neti moja.
Nao wafanyibiashara wengine ambao hutumia vitunguu kila siku walisema wameathirika pakubwa na bei ghali ya vitunguu, kwani ni kiungo cha lazima kwa wateja wao wa kila siku.
Ya mayai na smoky huwezi fanya hii kazi bila kachumbari. Hii kachumbari inachika ndio customer akikuja anaweza kula kachumbari na smoky hapo pamoja na mayai. Lakini sasa hivi tunaomba vitunguu ndio ziko bei sana, vitunguu tazumiza sana. Vitunguu sasa ukitaka kununua lazima utumie pesa mingi ndio kachumbari hii nyanya hizi shikanye kitunguu.
Saa hii hatumwekei kitunguu, hata kaa tulikuwa tunapika kama choma kama hiyo. Sasa unaambia customer akule fry juu ile kitunguu umeweka tu ni unaweza tu afford ni ya kuweka tu kwa fry. Choma hii saa hii hatupiki juu ya kitunguu venye imekuwa bei.
Ruth Ndanu, Undugu TV.